Hadi kufikia tarehe 15 Januari 2025, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini yaani REA imekamilisha kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 12,318 nchini. Aidha, serikali imepeleka umeme kwenye vitongoji 33,657 kati ya vitongoji 64,359 sawa na asilimia 52.3. Vitongoji 30,702 vilivyobaki vipo kwenye mpango wa kupatiwa umeme kupitia miradi ya kusambaza umeme katika vitongoji, ambapo serikali imeandaa mpango wa kupeleka umeme katika vitongoji 20,000 kwa kipindi cha kati ya miaka 5 hadi 10 kuanzia mwaka wa fedha 2023/2024. Mpaka sasa vitongoji 4,020 vipo katika mpango wa utekelezaji kupitia miradi mbalimbali. Serikali inajipanga katika miradi mingine ya kupeleka umeme vitongojini kulingana na miradi itakayofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, Wilaya ya Kilindi ina maeneo yapatayo 12 ya uchimbaji wa madini ya dhahabu, ambapo kati ya hayo maeneo manne tayari yameshapatiwa huduma ya umeme. Maeneo hayo ni Mafulila, Mfyalime Najim, Masagulu Muheza na Chanungu. Aidha, eneo la Matanda, mkandarasi aitwaye Daiem Company Limited anaendelea na kazi ya kuweka miundombinu ya umeme na anatarajia kukamilisha kazi hiyo hivi karibuni. Maeneo mengine yaliyosalia yatapata umeme kupitia miradi mbalimbali itakayofuata.
Napenda kuishukuru serikali kwa kuweza kupeleka umeme kwenye maeneo manne ambayo yalikuwa na uhitaji mkubwa sana kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, ni lini sasa maeneo manane yaliyobaki yataweza kupelekwa umeme? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tuna mradi wa gridi imara ambao unaanzia Mkata hadi Kilindi kwa ajili ya kuimarisha umeme maeneo mbalimbali. Lakini mradi huo umesimama. Je, nini mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba mradi ule unaendelea?
Kuhusiana na maeneo nane ambayo yamebakia, serikali inayo miradi ambayo tutaianza mwaka huu wa fedha, na kwa maeneo haya nane ya Mheshimiwa mbunge nitakaa na REA na kuambia katika maeneo ambayo tunayatenga kupeleka kwenye umeme kwenye vitongoji, basi na maeneo ambayo vitongoji hivi vinapita waweze kupata umeme kwa ajili ya kuimarisha shughuli hizo za uchimbaji katika maeneo hayo.